Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy akiwa na washikaji zake wakiwa wanapata diko msosi wa kutosha. Wanasema kwamba Harmonize ni msanii ambaye huwa anapenda kuishi maisha ya kawaida sana. Yaani maisha ya kawaida sana. Unajua kwamba jinsi alivyo Harmonize, jina lake alilonalo jina kubwa sana. Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika, Tanzania, East Africa na Afrika kiujumla, na CV anatafuta kuelekea duniani kule aweze kujulikana zaidi, lakini maisha yake ambayo anaishi sometimes anakuwa ni ya kawaida sana. Unamuona anapika mara ugali, mara unamuona anakula chakula cha kawaida, yani na washikaji, ni vitu kama yani mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida, sio kujiweka mimi ni star nijitenge na watu. Hapana, Harmonize ni mtu wa kujichanganya na watu kama wote. Sasa kuna video hapa tofauti tofauti kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa anapata msosi na washikaji. Unaona kachumbari nyingi, dagaa wengi, samaki wengi, yani ugali wenyewe ukiangalia umesambaa sambaa, ni yale maisha ya ghetto fulani hivi. Nakumbuka nikiangalia hizi video nakuwa nakumbuka kipindi kile tunasoma, mnakuwa mnaishi magetoni, mnakuwa mnajipikia ugali nini, ugali wenyewe unakuwa ni lafu, afu akija washikaji hata wanafunzi wenzenu kama 10 7 hivi, mnaushambulia chapu mara moja, afu unakuwa ni mtamu sana, unakuwa uko fresh mno, kwa sababu ugali ambao uko vibaba, alafu kapata washikaji walaji wakawa ni wengi pia, mkaushambulia, una enjoy sana. Kwa hiyo Harmonize ananikumbusha maisha hayo kipindi hiko bado nasoma, akiwa na washikaji zake. Na Harmonize anasema kwamba siku zote sisi huwa tusahau maisha ya ghetto, kwa sababu anakuambia ametokea ghetto, ametokea maisha ya chini, alikuwa anajipikia kwa sababu alikuwa ni chinga kabla hapo, alikuwa anauza maji, alikuwa anauza nguo, vitu kama vile maurembo. Na kwa hiyo maisha ya ghetto alikuwa anaishi. Baada ya kurudi ghetto kutoka kwenye shughuli zake, anapika ugali kama huo, anakula na washikaji. Kwa sababu kwamba siku zote huwa sisahau asili yangu nilikotoka. Hebu tuangalie hizo videos ambazo kaweza kuziposti Harmonize kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Watakushuke. Oho, oho, oho. Mtu na masikini ana oho, oho, oho. Ya kunyanya sana sababu ya pesa zako. Oho, oho, oho. Umasikini ni wetu, ametupa Mungu. Oho. Ndugu yangu nakwambia, pole samaki, pole. Oho, oho. Chumeni hapo. Tonge nyanya, tonge kitenesi, mtoto wa kizungu aka pembeni ajui kinachoendelea elewi. Oya, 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 oya. Majalino, oya, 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 oya. Majalino, oya, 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 oya. Baba J, oya, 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 oya. Oya, oya, oya.
Kama ulivyotoka kuangalia hizo video, unaona mshikaji yuko na washikaji, anakula ugali mkubwa, mboga nyingi, makachumbari, mamchicha, manini, mazagazaga, maisha ya ghetto fulani. Kwa wale ambao hamjaishi maisha haya, mnakosa vitu vingi sana. Mnakosa vitu vingi sana. Kuna watu wanasema kwamba ni kama uchafu, sio uchafu, yani hapo vibe kama lote. Hiki chakula kilivyoandaliwa alafu vile, akija kula mzungu au mtu ambaye anaishi Masaki mjini, lazima tumbo lianze kumvuruga. Lakini sisi ndio maisha yetu, tunakula afu tuna enjoy, tunasema yes, hii ndo au huu ndo ugali ambao tulikuwa tunautaka, kitu kama vile kitu mtokoto, kitu mtokoto inaitwa, unajua zile. Sasa huyo akaja kusema kwamba Konde Boy anakuelewa sana kaka, mwamba wa Mtwara, mwamba wa Mtwara anakuelewa sana brother. Wanasema kwamba yes, namuelewa sana mshikaji, yuko poa sana, hanaga noma na mtu. Hanaga noma na mtu. Huyo anasema kwamba jeshi anapata msosi eti samaki pore. Harmonize anasikika hapa anasema kwamba samaki tunakupa pole kwa sababu wanakutafuna.
Kama unyama mwingi sana Konde Boy, nakuelewa sana kaka. Umetisha sana bro. Umetisha sana mwamba. Usema hiyo kali sana. Sasa ndio nini hicho mzee? Wasema muoneshe basi. Wasema Mwijaku, wasema Harmonize, naomba uishi maisha ya star. Achana na mambo ya kujishusha thamani. Kuonekana mazingira ya hivyo sometimes ni kujipotezea sifa zako. Kila mtu ana maisha yake. Unajua siku zote sana huwa napenda sana kuliongelea hili swala kwamba kila mtu ana maisha yake. Yaani usitaki maisha anayoishi Chris Brown kwa sababu anaishi labda hivi na wewe uishi vile vile. Haiwezekani. Ndio maana unaona kuna Alikiba, kuna Mondi, kuna Harmonize, kuna kina Jux, kuna Rayvanny, kuna nani. Hapa Tanzania wasanii wapo wengi sana. Lakini kila mtu kiangalia lifestyle yake ni tofauti kabisa. Na lifestyle wanavyosema kulingana na jinsi walivyoelezea lifestyle ni mtindo wa maisha mtu ambaye anaamua kuchagua kuishi kipindi cha uhai wake wa maisha. Na kipindi cha uhai wake. Yaani kipindi mimi mwenyewe nimechagua kuishi hivi, hiyo ndio lifestyle yangu, ni mtindo wa maisha yangu, nimeamua nichague mimi niishi hivi, vile na hivi. Umeona? Kwa hiyo Harmonize kuishi hivyo, sio kwamba anapoteza ustaa wake, ustaa wake unabaki pale pale. Sema tu kuna baadhi ya vitu labda watu ndo wanaona kama vile mshikaji anazingua, lakini hazingui kwa sababu as long as yupo anaishi, anafanya vitu vyake vinaenda kama kawaida, muziki anaimba kama kawaida, anajichanga na washikaji kama kawaida. Ndio maana kina Alikiba pia unaweza kumkuta anacheza mpira ndondo na washikaji, anapiga ball fresh kama kawaida, lakini ni msanii mkubwa, anapiga show Marekani, anapiga wapi. Kila mtu ana mtindo wake wa maisha. Kina Juma Lokole anasema kwamba sometime wasanii kuonekana onekana mara kwa mara wanajishushia thamani kwa watu. Hapana, yani kama mtu anakupendea mziki, ameniona niko sehemu fulani, anafanya kitu fulani, siimbi. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki yangu, utatamani siku nikitangaza kwamba nina show, utatamani kuja kuona naimbaje vitu kama vile. Wewe si umependa mziki wangu, umeona? Lakini sio kwamba, japokuwa sio kwamba pia unashusha thamani kama mtu nakuona kila siku alafu utangaze show naenda kuangalia nini. Lakini kuna wale mashabiki wanaitwa madai hard fan, wana lazima waje wenyewe kwenye show waangalie vitu kama vile. Waswa Konde Boy, Jackson, Konde Jackson Michael wasikwamba hapo si unatembelea wasikwamba oh my god MJ, nakuelewa sana kaka Harmonize, usikuwa na noma kabisa. Unasema yani wewe Harmonize ni kama kichekesho. Yani sema wewe hujijui tu Harmonize, kazi kuigaiga tu mambo. Wewe ni kichekesho sana. Wanasema kwamba umetisha sana Jackson. Wanasema kwamba bongo bwana, sasa hapo ndo umefanya nini? Wanasema kwamba ila hii video ni kali sana. Wanasema kwamba du, mwamba naona sasa hivi umeshaishiwa. Umeamua kuwa anavuta bangi mbele za watu. Unaona Harmonize hapa anakula chakula anafanya anakoa kikozi chake, anakuambia kwamba anakuwa yupo na washikaji zake ambao ana. Unasema kwamba sio siri, mwamba uko vizuri sana. Naona uko na washikaji zako mnatumia kitu cha moshi. Wanasema kwamba sasa nani nikakwambia wewe ni mnene. Wanasema kwamba teacher, nakuelewa sana mwamba, na mshikaji asiyekuwa na shobo wala haogopi chochote. Big up sana kaka, hongera sana. Unasema naomba uwe unanitag Harmonize ili niwe wa kwanza kucomment kwako jamani. Unasema kwamba aisee, mwamba nakuelewa sana Harmonize, nakupenda sana, nakupenda mno mwamba. Mungu akulinde na Mungu akusaidie. Unasema kwamba we big boss Konde Boy na Biliana wake wanaenjoy ugali. Na Biliana kwani anakula ugali huo jamani? Biliana haonekani, na Biliana yeye hapo haonekani kama yupo kwenye miongoni mwa watu ambao wanapata hiyo diko. Hizo ni comments za watu kwa Harmonize baada ya kupost video zikimuonyesha akiwa anaenjoy na washikaji zake, anapata msosi, anakula diko na anaishi maisha ya kawaida sana, anaishi maisha ya kawaida mno na washikaji zake. Wanapokutana wanafanya ujinga mwingi sana, utani mwingi sana wa kutosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.